Bana, hapa ni Asili na Muziki, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuzifahamu sanaa za asili pamoja na muziki. Mimi naitwa Babji na hapa ni KCLtv. Kama uko online basi tuko live kutoka mitaa ya Nyakato. Hapa nazungumzia mitaa ya Nyakato sokoni. Leo katika Asili na Muziki nimekuja kumtembelea na kupiga naye story msanii mchekeshaji maarufu ndani ya jiji la Mwanza, Tanzania na dunia nzima. Anafahamika kwa jina la Chiko Chikala au maarufu kama Chengambili. Nafikiri kwa wale wenyeji wa tasnia ya filamu, tasnia ya uchekeshaji, jamani maarufu, na kama utakuwa humjui Mwanza na sehemu zingine zote za dunia nzima utakuwa ni mgeni. Leo tutajaribu kuzungumza naye kuhusiana na sanaa ya uchekeshaji, inapanda ama inashuka. Sasa cha kufanya hapo ulipo, mimi na mgeni wangu ambaye tuko naye leo studio, tuko naye hapa mitaa hii tukipiga naye story, tutakuwa tunajaribu kudiscuss mimi na yeye. Wewe ambao utakuwa hauko mitaa hii hapa, najua utakuwa unaangalia KCLtv, utachangia mjadala huu kupitia. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vyote vinavyokuja. Na hii hapa napewa sharp na KCL Film Creation. Baadaye baada after show break tutakuja kuizungumzia kuhusu hiyo hapo. Kwa tunapumzika mida fulani, tukirejea napiga story na mgeni wangu ambao leo nimekuja kumtembelea hapa mitaa Nyakato na jiji la Mwanza Tanzania, ambaye anafahamika kwa jina la Chiko Chikala. Haina noma, hii hapa tumeenjoy tena. Sasa mchongo uko hivi, tunaanza kupiga story mimi na Chengambili. Brother, shika mic.
Ah,
Bana, mambo vipi?
shwari kabisa.
Mimi naitwa Babji, natokea KCLtv. Mimi nakufahamu wewe long time ago. Sasa hivi kuna ambao time hapo watu wanaangalia hawajui kwamba Chengambili ni nani. Kwa majina ya awali ambayo uliitwa na wazazi kabla wewe kuwa Chengambili. Na leo na mishemishe zako na nini na unapatikanaje?
Kwanza kabisa kwa tamaduni za Kiswahili au Afrika, ukimpa maiki mtu lazima afanye au
Agonge. Sawa.
umesikia? Lakini angekuwa kama ni mzungu hapo unanipa mic ningeweza tu nani, ladies and gentlemen, good evening au good afternoon au good morning, naendelea na maneno, au sio?
Haina noma.
Mimi kwa jina niliopewa na wazazi wangu naitwa Profesa Chiko. Niliopewa na wazazi wangu naitwa Ibrahim Musa bin Ali. Hilo jina nilipewa bila kushirikishwa. Nimezaliwa nikakuta tunaitwa Ibrahim na mamangu anaitwa Mama Ibrahim, babangu anaitwa Baba Ibrahim, ndio hivyo. Lakini jina ambalo linaniweka mjini na kunipatia riziki na kodi za nyumba, kila kitu na watoto wangu kusoma, naitwa Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza.
Sawa. Sawa. Asante. Bana, anaitwa Ibrahim almaarufu kama Chiko Chengambili, hilo ndio jina lake. Sawa. Sasa tunataka kufahamu kuhusiana na masuala yake, safari yake ya kisanaa toka alipoanza kuwa Ibrahim mpaka kufika leo. Safari yako imekaaje? Ulianza lini na ulianzaje? Kwa nini ukutaka kuwa mchezaji mpira?
Kiukweli swali zuri. Mimi kwenye mpira kwa kweli nimecheza sana, japo sikumbuki nilikuwa nacheza namba ngapi, lakini nimecheza sana. Na hata hivi mwaka jana kwenye usajili nilikuwa nisajiliwe Yanga, lakini bahati mbaya bata wangu wakawa wametotoa.
Sawa.
Sasa kwetu tunakokaa Nyakato huko milimani kuna vicheche wengi sana, kwa hiyo nikawa na kazi ya kutafuta mapumba na kuchunga vicheche. Kwa hiyo ofa ya kwenda Yanga nikawa ni sio kama nimeikosa, nikaiacha.
Umeikosa hiyo. Sawa.
Harakati zangu za sanaa, kwanza kabisa niseme tu ukweli, niliingia kwenye sanaa kwa sababu shule nilikuwa ni wa kwanza kutoka mwisho.
Wewe kwa ni wa mwisho. Ndio hivyo.
Wa kwanza kutoka mwisho. Kwa hiyo nilipomaliza la saba nikawa ni wale wanaitwa wale waliofaulu failure.
Sawa. Ndio mwalimu wao.
Kwa hiyo na elimu na maisha sasa hivi bila elimu, bila kusoma au bila kuwa na fani yoyote ya elimu, ajira ngumu. Kwa hiyo asilimia kubwa, kwa sababu na mimi nilikuwa na kipaji cha sanaa, sikaona nifanye shughuli zangu, japo kuna watu wengine wamesoma lakini hawana shughuli, wamejiajiri wenyewe. Nikaanza kujiajiri mwenyewe huku nafanya fanya shughuli za sanaa, baadaye nikaja kukuta sanaa inalipa, ndio nikawa nimeingia huko.
Sawa.
Lakini sanaa nimeanza kuipenda toka zamani sana, hasa sanaa ya uchekeshaji. Na kuna watu walionifanya nikaingia kwenye sanaa ya uchekeshaji.
Sawa. Tutakuja kuwajua hao waliofanya wewe ukaingia kwenye sanaa ya uchekeshaji, na umesema na tutakuja kujua ni una muda gani kwenye sanaa ya uchekeshaji.
Sasa tunataka tujue baada ya wewe kuwa umejikita kwenye sanaa ya uchekeshaji, mafanikio yako yalikaaje kutoka ulipoanza mpaka kufika leo?
Aisee, mafanikio kiukweli nimepata mafanikio makubwa. Japo watu wengi sana huwa wanasema pia hamna mafanikio yoyote, lakini mimi na mafanikio makubwa sana. Mafanikio yangu nikianza kuyataja, kubwa zaidi ni kufahamiana na wigo wa watu umetanuka kuwa mkubwa sana.
Kweli.
Ni moja ya faida kubwa sana kwangu.
Mwenyewe tumefahamiana, tumekufahamu sana.
Faida ya pili, naweza kuendesha maisha yangu bila shaka yoyote. Sawa, na mudu maisha yangu kupitia sanaa. Watoto wangu wanasoma vizuri, sawa, bado naweza sasa hivi niko kwenye mapenzi, sawa. Kwa hiyo hiyo yote ni sanaa, na mpaka sasa hivi nimo ndani ya sanaa na naishi ndani ya sanaa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sijapata faida. Faida ninayo kubwa sana.
Nashukuru. Baada ya kuona kwamba toka Chiko ameanza kuingia kwenye sanaa ya uchekeshaji mpaka kufika leo, mafanikio yake yamekuwa makubwa kufika hapa alipo. Sasa kuna kitu nataka tuzungumze na wewe kuhusiana na sanaa hii ya uchekeshaji. Sawa? Inapanda au inashuka? Kwa sababu tulizoea kuona kazi zinaingia dukani kama unavyoona, kama mlivyokuwa mkifanya nyie zamani, na tumezoea kuona kwa kuna utaratibu wa kina Senga, kina Mzee Majuto, kuona kazi zinaingia dukani na kutoka, lakini leo kumekuwepo sanaa ya uchekeshaji imejikita kwenye masuala ya mitandao, vipindi vya dakika 1, sekunde 3, sekunde 4. Vipi sanaa ile ya tuliokuwa tukiizoea zamani mpaka hivi tunataka kujua imepanda au imeshuka?
Mimi niweze kusema sanaa imepanda kwa sababu kila siku ubunifu unaongezeka. Zamani watu walikuwa wanategemea TV peke yake, lakini sasa hivi kuna online TV. Kama hivi hapa umekuja, bado ni mafanikio makubwa, ndio utanuzi wa sanaa. Sanaa mimi nasema imepanda kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanaendesha magari, wanaishi vizuri, wanamiliki nyumba zao wao wenyewe, wanamudu maisha yao wao wenyewe. Tofauti na zamani, wasanii walikuwa wanafanya sanaa nzuri, sawa, lakini hawakuwa na mafanikio, walikuwa na maisha magumu. Ukikutana naye hata ukiambiwa huyu pale ni msanii mwenyewe unashangaa. Wengine wamefariki, sawa, Mwenyezi Mungu kawachukua, lakini sifa, jina aliyokuwa nalo na maisha yake tofauti na jina ambalo analo.
Maisha yao bado yani tofauti na alivyo sanaa imepanda. Huyo ni Chiko Chengambili kwa maarufu, anasema sanaa imepanda. Kwa nini hatupati kazi kama za zamani? CD tulikuwa tukikaa tunajua imeingia dukani kwa ajili ya kutoa, na leo tunakuwa tunaziangalia nyumbani kama kawaida.
Hivyo vitu hata Ulaya vipo. Ndio maana nasema hivi watu wanakwenda na mabadiliko. Sasa hivi kazi unazipata, utanunua kupitia kwenye mtandao. Sawa? Utanunua iwe muziki, iwe tamthilia, iwe filamu, iwe chochote kile, hata season. Sasa hivi watu wananunua kwenye mitandao. Sawa? Kwa hiyo sanaa, unajua zamani, niseme zamani kulikuwa kuna muziki tulikuwa tunanunua kwenye tape. Umeelewa?
Unaelewa sasa?
Lakini muda wa tape ukapita, zikaja CD. Muda wa CD na wenyewe umepita. Sasa hivi umekuja kwenye flash, kwenye memory. Kwa hiyo itatoka na hii flash na memory itakuja kitu kingine kipya.
Kwa hiyo sanaa imepanda.
Sana mimi naamini imepanda.
Okay, nashukuru. Sasa kama nilivyokuambia mtazamaji wa KCLtv, sasa sikiliza, tuna taarifa njema kabla haina noma. Sasa kabla tujamaliza kipindi, lazima nimwachie profesa. Kwa wataka kujua kwa nini alikuwa profesa, katokea wapi, kapitia wapi kwenye sanaa, japo alikuwa kifupi tu, lakini nataka nimalize naye. Na kabla ya Mwananzengo kasema na maswali mawili ya kumuuliza profesa. Karibu, ulize chap chap.
Profesa Chengambili, swali langu la kwanza ni hivi, nje na uigizaji unafanya kazi gani? Na swali langu la pili liko hivi, mtu akitaka kukuhitaji kukupata hapo ukapiga show sehemu, anakupata pataje?
Yeah. Asante sana kwa maswali yako mazuri. Na yani
Yule ba
niseme tu nianze na ya kwanza nitakuja kujibu mwisho kwa sababu ni mazuri zaidi. Sawa? Nianzie la kwa nini mimi naitwa profesa. Unajua msanii lazima utafute identity yako.
Ya kukutambulisha. Mimi nilifikiria nikaona, kwa nini na mimi nisiitwe Profesa Chiko Chengambili? Yaani wakati naitwa Chiko Chengambili nikatafuta identity nyingine ya kuongeza, nikaitwa Chiko Chengambili. Mwenzangu Itagata yeye akaitwa Senior Masters.
Chenga mbili. Yes.
Kwa hiyo kuna Senior Masters kwenye Mahanjam, kuna ambaye ni Itagata, na kuna Profesa Chiko Chengambili ambao ndio mimi, na kuna Dr. Kafuku Kaurananga.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi, hiyo nadhani nitakuwa nimejibu. Sawa. Lakini kwenye issue ya msingi, kwenye ili sanaa yetu izidi kupanda juu, naweza kuwashauri wasanii wa Tanzania tucheze movie ama filamu ama comedy zenye maadili.
Yes.
Tujali maadili ya Mtanzania, tamaduni ya Mtanzania, na tumjali mama, tusimdhalilishe mama.
Tamaduni.
Movie nyingi za kibongo zimekosa masoko kwa sababu ya kumdhalilisha mwanamke. Mwanamke ni mama yetu sisi, mama yangu mimi, mama yako wewe, mama yake yule. Sijui tumeelewana? Kwa kifupi. La mwisho,
Na sasa hivi uko wapi?
sasa hivi mara nyingi mimi na siku zote nafanya kazi na kundi linaitwa Baba Tani Comedy, ambao ni mjumuiko wa wasanii wote wale ambao tulianzisha Futui tukatoka, akiwemo Babu Mkombe, Itagata, Kafuku Kaurananga, Robinson Daudi Mngosha Mchele, Mwashumu Ismaili Blandina na Ibrahim Musa Chiko Chengambili.
Ya mchana.
Sasa hivi tunafanya kipindi kinaitwa Mahanjam, kinaruka
Profesa.
Mahanja.
Mahanjam Comedy, kinaruka kila siku ya Jumamosi ndani ya Star TV kuanzia saa 1 jioni. Sawa, marudio Jumapili saa 5 asubuhi na siku ya Alhamisi saa 8 mchana.
Sawa.
Vile vile na vile vile tuna kipindi ambacho kinaitwa Kumbuka na Star TV au Star TV Kumbuka. Hicho huwa tunafanya kwenye vyuo vyote na tutazunguka vyuo vyote Tanzania, vyuo vikuu vyote Tanzania. Tumeshafanya Sauti, CBE, wapi, hapa Kinondoni, vyote tumeshazunguka. Lakini hiyo ndio sanaa tunayofanya.
Na kauli mbiu ya funguka imekuwa nini?
Kumbuka, elimika, jitambue. Yaani hiyo yote inahusiana na vipaji. Kwanza ili uwe msanii mzuri lazima ujali na kuinua vipaji vya wasanii wengine kwa kuwasaidia mawazo, kuongea nao, hata kwa kushiriki baadhi ya kazi zao.
Kweli.
Pia turudi kwenye maswali ya dada. Mbali na sanaa ninajishughulisha na shughuli gani zingine? Mimi pia ni kinyozi. Nafanya kazi kwenye barber shop, nafanya kazi na vile vile na saluni zangu mwenyewe. Na nanyoa na watu ambao nimewapa wengine wananyoa. Pia tunafanya kazi zingine za sanaa ikiwemo Comedy Village. Kila mwisho wa mwezi tunafanya pale JB Belmont Hotel. Comedy Village. Hiyo ni stand up comedy. Pia nazo tunafanya.
Haina noma.
Lakini ukitaka kunipata mimi nafanya kazi nyingi. Pia nafanya kazi ya UMC kwenye masherehe ya harusi. Sawa? Nafanya kazi za comedy, kurekodi matangazo.
Sawa.
Sawa? Comedy yoyote nafanya, ikiwepo stand up, naweza kwenda na kundi au kwenda mwenyewe. Kwa hiyo mtu atakayenihitaji mimi kwenda kwenye kazi yoyote iwe ya performance ya comedy, sawa, au kwenye sherehe za UMC, basi anaweza kanitafuta kwenye simu yangu. Au namba yangu ya simu yangu ni 0764 58 83 23, au kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Sawa? Akiandika tu Ibrahim Musa itakuja pale, ataona picha imeandikwa Chiko Chengambili. Chiko Chengambili. Au anaweza akatufollow kwenye ukurasa wetu wa Mahanjam Comedy. Ukiandika Mahanjam Comedy itakuja pale. Basi tutakuwa tumepata mawasiliano na kazi yako tutaenda kufanya vizuri kabisa. Ndio hayo.
Hatuna la ziada kutoka mitaa ya Nyakato sokoni hapa ndani ya jiji la Mwanza, Tanzania. Hapa ni KCLtv. Kama uko online basi tuko live kupitia YouTube channel, andika KCL, acha nafasi, andika TV, kisha bofya KCLtv live, itakuletea mfululizo wa vipindi pamoja na hii ambacho kipindi tuko ambacho sasa hivi tuko live. Umeona bana, tuko na Chiko leo, tuko na dada mwana Nzengo ambaye naye pia ni members wa KCLtv. Mimi naitwa Babji, tukutane kwenye vipindi vingine vijavyo.
Chengambili,
Haina noma.
baba wa kambo wa taifa.